Ni nini zenye unaongea?
Tumeangalia vizuri.
Si hizi ni messages, zinaonyeshana kuna kitu yenye inaendelea.
Lakini hizi ni message tumeona pamoja.
Me, I don't know who that person is.
Hizi ni message tumeona
Aki,
Na simu ni ya nani kwani?
pamoja.
usiamini whatever is happening because hakuna kitu inaendelea.
Fungua hiyo, hebu fungua hiyo chakula. Fungua hiyo chakula.
Ni Mukimo.
Fungua.
Ni kama tu ingine.
Fungua.
Haina anything.
Unasikia hataki kufungua?
Si ufungue kama hakuna kitu basi.
Haina anything.
Unasikia hataki kufungua? Angalia.
Hebu kula hii.
Kuna nini?
Hebu kula, hebu yeye aume.
Yeah?
Uma. Kula.
Kula hii.
Na si nimekula, hatujafika lunch.
Kula saa hii.
Hii ilikuwa ya nani? Hii ulikuwa umebebea nani?
Si ni yake.
Yake yangu.
Na yake iko wapi?
Ati iko na nini?
Anasema imewekwa nywele.
Mahali unaenda kupata usaidizi, watu wanakuanga werevu, wako na hekima yao. Sasa kwa hiyo harakati ndio akaelezewa kenye anafaa afanye, ndio ndoa yake isimame, familia yake pia imarike, biashara pia ikuwe sambamba, mambo kama hayo. Na alielezwa vitu atafanya. Na sasa juu ya zile vitu alielezwa atafanya, hakupata mtu angemsaidia. Amesaidia watu kadhaa na wamekuwa na results. Maisha yao imebadilika. Wanasema mambo yao imeimarika, watoto wako sawa, wanasoma vizuri, ndoa pia iko sawa, inaendelea vizuri. Na pia niko na opportunity mzuri juu Wanjiru pia amenisaidia kibiashara, kunipea deliveries, kunipea tenda za kupeleka mizigo hapa na pale. Pia nikaona ni vizuri nirudishie mkono na kumwelimisha kidogo tu na mambo ya dunia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV, na kabla tuende mbali, ningependa kuambia make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kuwa inafikia as many people as possible. Guys, jana tulikuwa na Baba Liam na Mama Liam na tukaweza kumanage kuweza kupata namba ya Jose ambaye tuko naye hapa siku ya leo. Na the reason of why I called you Jose, nilikuta pia hata ulikuwa na namba yangu, ukaniambia kwamba hata ulikuwa unanitafuta tuongee. Na mimi kabla hata nikwambie kile ambacho kilikuwa kinafanya nikutafute, napenda kujua ulikuwa umetoa namba yangu wapi hasa?
Mi nimeipata kwa mtandao. Nilikuwa nimeona umeposti video na kuscroll kufanya fanya hapa na pale kujaribu kusearch, nikaweza kupata namba na ndo tukaweza kuongea na ndo ukanipea pia pale tunaweza patana tuongee, tujaribu kukamilisha hii habari na tuelewane.
Nikuulize swali Jose,
Yeah. Ndio.
kwani kupost video ya kina Mama Liam ulikuwa na shida gani inafanya wewe unipigie simu? Is it because you know your mistakes ama you know your mahali umekosea ama ni kwa nini ilifanya ukawa unanitafuta?
You know, nyinyi wewe kupost video haikuwa na makosa yoyote. Pia bado mnaelimisha watu wengine juu ya mambo na ndoa, na siwezi kata mambo yenyu.
Yeah.
Sasa mimi mahali palipanikasirisha ni ati zile siri ama yale mambo, namjua kama Mama Liam, lakini alinipea jina ya Wanjiru, namjua kama Wanjiru, ndio nimesikia ndio Mama Liam sasa.
Oh. Yeah.
So zile siri zilitoboka hiyo siku hazikufurahisha, kwa sababu pia kuna watu wako behind the scenes ama watu tulihusisha ndio vitu kama hiyo ifanyike, na haikuwa sahihi kufanya hivyo. Personally naweza sema kenye ulipost ama zile siri ulianika na zile vitu watu wanafanya behind the scenes si poa.
Let me ask you something, Jose.
Yeah.
I went to the streets na nikapatana na watu couple kama zile zingine tu. Umesema kuna siri ambazo ziliweza kutolewa kule nje.
Ndio.
Wewe umejuana na Madam Wanjiru ama Mama Liam kwa muda gani sasa?
Naweza sema nimemaliza mwaka na kwa sababu tulikuwa tunafanya naye kazi. Tulianza kama wanafanya biashara. Alikuwa na posho mill ya Mwea ina deal na mchele and I was the delivery guy.
And mi kazi yangu ilikuwa kudeliver mchele to a different customers na watu tofauti tofauti. Hivyo tu.
So hapo ndio mlijuana.
So hapo ndo tukajuana na urafiki ikaendelea kuzidi na akakuwa ni mtu anaweza open up na mambo inakuwa ikimpitia, of which kila mtu hupitia mashida zake.
Kweli ya.
Na ikafika tu mahali akakuwa more confident ama akakuwa more close, ile design hata anaweza niambia vitu zinamuudhi kulingana na familia, ndoa, bwana, mambo kama hayo.
Na alipokuelezea kuhusu mambo ya familia yake, now we come to the issue ambayo ilifanya ukaniuliza maswali mengi sana. You are so harsh. Na ukaniuliza mambo ambayo ilikuwa questions that were so hard to ask, to answer I mean. Lakini kuna kitu ambacho tulipata kuhusu mambo ya nywele. Na kabla tufike hata kwa nywele, wewe uhusiano wako wa kimapenzi na yeye ulianza lini? Are you lovers or you're just friends?
Ndasema si ni marafiki tu.
Hakuna anything to do with that?
Sidhani nafaa niseme hivyo kwa sababu ilikuwa personal issue. But I believe urafiki tu ni rafiki. Haina mipaka, ilikuwa tu urafiki, basically urafiki. Ndio.
Na unajua kwamba ukiwa rafiki ya mtu lazima ukuwa unajua vitu vingi sana kumhusu.
Ndio.
Do you know that Madam Wanjiru is married?
Ndio.
Tuongee tu kweli, ulikuwa unajua?
Yeah. Juu sasa aliconfess, kaniambia ameoleka na ako na familia. Yeah. So one on one, one plus one, kajaza.
Wewe unafanyanga nini?
I'm a delivery guy.
Una deliver?
Na deliver food products, pia watu Ubering. Yeah.
So umekuwa ukideal na Uber?
Na, yes, for the longest time. Yes.
Okay. We go to this issue ya nywele. How you connected with it? Wewe unajua nini kuhusu hiyo story yote? Because tuliongea na ukaniambia wewe, sisi tumefanya makosa.
Ndio.
And we need to kutengeneza hiyo makosa. Makosa yetu iko wapi na wewe hiyo mambo ya nywele unaelewaje?
Mi makosa yangu na nyinyi ni kupost vitu like society haifai kuwa inaona. Kwa sababu kuna saying, na sijui sitaisema na mother tongue. Kuna watu tunaitanga watu werevu. Kwa sababu hii dunia lazima tukue werevu. Lazima tukuwe na solution. Si ndio? Huwezi kuwa na shida inakukumba na niko na solution. Inaweza saidia hapa na pale, itatue mambo yako. Kweli? So mimi ndasema Wanjiru, Mama Liam sasa, alikuwa na shida tu venye nimekueleza ya familia. Nikamweleza kuna mahali tunaweza enda nikusaidie. Juu hata mi nilisaidika. Pale nimefika nilisaidika. Sina shida.
Ulisaidika na njia gani?
Nilisaidika kibiashara zangu. Ndio. Mambo yangu siwezi sema ni mbaya.
Ukisema biashara yako, can you elaborate tuweze kujua ni biashara gani ambayo?
Biashara tu ni Ubering peke yake. I have a couple of cars.
Na ulisaidikaje?
Ndio. Hiyo sasa ni ilikuwa yangu na pale nilienda.
Oh.
Yes.
So wewe ulisaidika.
Mimi nilisaidika kivyangu.
Na ulisaidia Mama Liam aje?
Mimi nilimsaidia kumpeleka kwenye maombi pale, asaidike, akaelezwa mambo mbili tatu. Na unajua mahali unaenda kupata usaidizi watu wanakuanga werevu, wako na hekima yao. Sasa kwa hiyo harakati ndio akaelezewa kenye anafaa afanye, ndio ndoa yake isimame, familia yake pia imarike, biashara pia ikuwe sambamba, mambo kama hayo. Na alielezwa vitu atafanya. Na sasa juu ya zile vitu alielezwa atafanya, hakupata mtu angemsaidia. Ila tu ni mimi tu nilikuwa hapo. Lakini mi took it as an opportunity, naweza muexploit. Kwa sababu hakuna cha bure hapa.
I ask you something, eh? Uliweza kutake Mama Liam kwa mtu wa maombi.
Ndio.
Huyu mtu wa maombi alikuwa anafaa kufanya nini exactly? Can you tell us in details what was the instructions? Because ulituambia sisi tumekosea. Sisi tunataka kujua mahali tumekosea. And we just want to know.
What was the procedure in the whole of this?
Hata nikakwambia ukweli, unaona bado hata mimi ndakuwa nakiuka kenye napigana nayo sasa hivi. Ile ukweli. Lakini due to demand ama tuseme tu juu hata yeye anaweza taka kukusaidia. Unaweza taka kukusaidia ushikeshike hela, upanue biashara yako. Kamera mzuri pale, kagari pia unaweza jisaidia. But si ya bure. Kwa hii dunia hakuna kitu cha bure. Kweli ama uongo?
Ni kweli, lakini mimi
Ukienda shule pia si kuna zile kuna ile kujitolea, kuna ile effort na making ndio
Ndio ujisaidie.
Pia kwa hii hivyo hivyo tu. Juu huwezi enda mahali pa maombi mkono mtupu.
Nikwambie kitu moja, Jose.
Ndio.
I'm not interested with hiyo usaidizi yenye unanipea. I just called you here so that we may have a conversation about hii story yote. We see whether we can solve things out and we see whether we can know where we made a mistake. So hii process ya kuweka nywele, wewe ulisema ni kina nani na nani, maybe unaweza kuwa umesaidia watu wangapi kwa hii story yote?
Nimesaidia watu kadhaa na wamekuwa na results. Maisha yao imebadilika. Wanasema mambo yao imeimarika, watoto wako sawa, wanasoma vizuri, ndoa pia iko sawa, inaendelea vizuri. Na pia niko na opportunity mzuri juu Wanjiru pia amenisaidia kibiashara. Kunipea deliveries, kunipea tenda za kupeleka mizigo hapa na pale. Pia nikaona ni vizuri nirudishie mkono na kumwelimisha kidogo tu na mambo ya dunia. So venye nimekwambia, nikampeleka kwa maombi. Na venye nilimpeleka kwa maombi, alielezewa kuna vitu fulani anafaa afanye ili ndoa yake isimame, ili sasa ndiyo biashara isimame. Na kwa hii kuna zile vitu fulani alikuwa anafaa kukuwa nazo, kama hiyo nywele unasema. Na hiyo nywele haiko ya kuku au iko ya mbuzi. Yeah.
Whose hair was it? Ilikuwa nywele ya nani?
Ilikuwa yangu. Na si nywele ya kichwa ama makwapa, ni nywele ya sehemu za siri, kwa sababu tumefanya ngono mara mbili tatu, tumeshirikiana mara mbili tatu.
So in short you are in a relationship. Yet you told me that you Ngono inasaidiaje kwa hizo mambo zote?
I am not in a relationship. Anasaidia kama bwana yake amsaidii, nitafanya nini? Na amekuja kwangu.
So is that nyinyi kukua katika ngono ilikuwa inasaidia pia kukua ni part ya covenant ambayo mlikuwa mna make?
I gave her leaning, Hakuna covenant. We just shared a bed.
Just that. But Jose, you told me that you're married.
Na ukweli ikatoka.
How comes you're married and yet you're sleeping with someone's wife? You told me that unajua bwanake. Kwa nini ufanye kitu kama hicho na mtu ambaye
Sisi ni watu wazima, kweli. Na mimi ukikuja kwangu, mwanamke alikuja kwangu, I gave her a shoulder to lean on and I took advantage. Simple as that.
Hey, you're funny because hakuna venye unaweza kuwa uko na mke alafu bado at the same time unaendelea kulala na mke wa mtu mwingine. Do you feel unaweza kuwa vizuri wewe ukipata ya kwamba mke wako analala na mtu mwingine, unaweza chukulia hilo jambo aje?
Siwezi mpata.
Why do you have that confidence that huwezi mpata?
Ni kwa sababu ya venye nimempanga. So siwezi mpata kwa hiyo situation.
Let me ask you. For how long is one supposed to be taking that hair ndio aweze kufaidika kibiashara? Pengine mtu anataka kuingia pale, anatumia hiyo nywele kuweza na anafaa kuwekewa kwa mara ngapi? Anafaa kuikula mara ngapi?
Well, ita depend. Like kesi yake ilikuwa alikuwa apate nywele kutoka kwangu ile inge last wiki 3. Na kwa hiyo wiki 3 ni dose. Nywele ni kama dose, sawa? Ni kama dawa. Huwezi overdose, juu uki overdose pia mambo itaimarika, itakuwa venye inafaa kukua. So ilikuwa ni dose kila siku, kila siku. Until hiyo maombi imetimia.
Na ukirukisha siku moja?
Ukirukisha kuna consequences. Yes.
Na hiyo nywele alikuwa inafaa kuliwa na bwanake specifically.
Specifically bwana yake, kwa sababu ilikuwa ni maombi ya bwana yake, si ya mtu mwingine, si ya rafiki, si ya nani, ni yake peke yake. Ndiyo imarishe mambo yake.
Ulisema tumepost videos na tukakuwa tuna expose siri zenu nyinyi kama watu wa maombi. Ukijiita watu wa maombi, ni dini ambayo inafaa kuwa mentioned Ama ni what church is it?
Sitajibu hiyo, lakini nakwambia hivi, eh? Kanisa ni imani. Yeah, your faith ndio kila kitu. Whatever you believe or whatever you put your faith in, ndio mambo yako itatimia. Tumeelewana?
Hauko tayari? Unajua kanisa la Catholic wako na jina kama Catholic. PCEA wako na jina lao. Nyinyi hamna jina ambalo unasema.
Tuko nayo, lakini umeniambia hauko interested. Sasa mbona nikwambie?
So lazima nikuwe interested ndio niweze
Lazima uko interested ndio nikusaidie. Kama hutaki pia kaa hivyo.
Kwa hivyo wale watu ambao umesaidia, umelala na mabibi zao wote? Wale watu ambao umeweza kusaidia wakaweza kuingia kwa hiyo church. Nywele ni yako specifically ilifaa
Si wote. Si wote, kwa sababu pia kuna wanaume. So siwezi lala na wanaume.
Tunavyoongea hivi sasa ni kumaanisha umekuwa unanyoa nywele zako unampea mke wa anaitwa nani? Ian.
Wanjiru. Yeah. Kwa sababu kuna covenant.
Bwana ya Wanjiru. Na ni nywele zako specifically.
Yes.
Kwa nini nywele zako? Kwa nini nywele zako?
Juu kuna covenant. Kuna covenant. Nilimpeleka mahali pale.
Wewe ndio ulimpeleka.
Ndio. Na yote ikiharibika itanirudia mimi.
Kwa hivyo ule
Na ndio maana nimejileta hadi hapa. Kwa sababu hata nyinyi mtakuwa involved.
Kiaje? Hebu.
Kiaje? I will come back for you. If anything bad happens, ndawakujia na hii TV yenyu.
Lakini mimi hakuna mahali penye nakula nywele ati nikujie.
Haina shida, lakini haikukuwa kazi yako kuexpose ama kusema hizo vitu. Hata ni mtu mzima ungekata, ungeona ni unnecessary kuweka vitu kama hizi. Show yako si kanisa inakemea mapepo. Show yako ni kufanya nini?
Kusaidia familia.
Ulisaidia pale ulisaidia, lakini mambo ingine hii ingine ndio imekuwa sasa ni tamasha.
So sikuwa nafaa kuwa nikiweka video kwa
Haufai hata. Kwa sababu kitu yoyote ikiharibika na kukujia. Na sasa juu ishaharibika na siri ishatangazwa.
Unanikujia na njia gani?
Vyovyote vile. Hata
Mnaniua, mnataka kuniua?
Utajua tu. Utajua.
Unajua ni vizuri Joseph uniambie tunataka kukufanyia hii na hii na hii ndio nijue mahali nilirekebisha.
Sitakueleza kwa sababu hukuniuliza ama hukuuliza.
Mimi sikuwa nakujua.
Ndio maana nasema hata mimi sikujui na nakukujia. Kwa vyovyote vile hata kanda kuweka kwa gunia nitakujia.
So what are we supposed to be doing?
Kwa sababu umejiinvolve na hii mambo na umekataa pia kusikiza mawaidha ama umekataa kukubali kenye naweza taka kupeleka.
Ndio nimekuuliza nafaa ni nini nafaa kuwa nikifanya?
Tutaenda naye hadi kwa hiyo kanisa.
Na kama sitaki?
Itabaki nimekuweka kwa boot twende. Cha lazima.
Okay, how can you kid me we uniwezi? Mimi niko na watu, hao watu wote niko nao kwenye
Hautajua nikikukujia ndugu yangu.
Are you guys spiritual? Unajua hata mimi naogopa Mungu tu. Mimi siwezi ogopa mashetani ama.
Na nimekuambia imani ndio kila kitu.
Mimi sina imani yenu.
Sijasema imani ni kila kitu.
Basi fanya hivi, uliniambia ukiongea na Mama Liam ama Wanjiru, you can find the solution to this problem that was created.
Yes. Ndio. Na nilipata na akaendelea maisha na akaimarika.
Mtu ambaye ulipata ule wakati ukamsaidia, kwa nini uliniambia ukimpigia simu ashiki? Si leo asubuhi uliniambia unampigia simu ashiki?
Sasa kosa ni wewe kama TV show kushika simu ya mtu na kuingilia stori za watu hujui, na kuingia kwa conversation na kutaka kujua details za mambo hazikuhusu, kwa sababu hukukuwa hapo tukielewana. Ulikuwa hapo? Haukukuwa hapo ndugu yangu, si ndio?
Hebu mimi nataka kuitia tu mgeni. Mimi hizi mambo sitawezana. Mimi I don't believe in hizo mambo za sijui spirits whatever. Me I believe in God.
Haya.
Unaona?
Sijakataa hiyo mambo yote.
Mimi wacha nifanye hivi. Mimi huwezi niuzie uoga uanze kuniambia hivi. Mimi nimeona nimetishiwa na watu wengi sana. If you are not ready to solve your problem, I think itakuwa story nyingine. Acha nikuitie mgeni wako muongee hapa na mimi tuone kama mnaweza solve, because I did what was right.
Lakini mimi ni wewe nataka sana tumalizane.
Si tuongee hapa tumalizane basi.
Ndio hivyo tunafanya hivi sasa.
Tunataka tumalizane.
Hebu niitie mgeni tafadhali, director. Mi huwezi malizana na mimi. Hiyo kumalizana.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show